Baada ya njaa kubwa kuingia katika ile nchi na huyu bwana kuwa muhitaji, Biblia inasema akashikamana na mwenyeji mmoja, na yule mwenyeji akampeleka mashambani akalishe nguruwe. Alifika mahala alitamani kula chakula ambacho maganda ambayo wanakula nguruwe. Manake alikuwa na ziki kubwa, alikuwa na uhitaji mkubwa sana. Lakini Biblia inaendelea inasema kwamba wala hakuna mtu aliyempa kitu chochote. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kisa hiki. Hii sisi tunaita ni vita ya kiuchumi kati ya mwanadamu na shetani. Huyu ni mtoto wa tajiri. Baba yake ana kila kitu. Anadai ulisi kabla baba yake hata hajafa. Na kwa uaminifu wa baba yake anampa ule ulisi. Lakini angalia kinachotokea, ule ulisi Biblia inasema anaishia kuutapanya kwa maisha ya anasa na usherati. Alafu baadaye anakuta nchi aliyoikimbilia ina njaa kubwa, wala hakuna anayeweza kumpa chochote, wala hakuna chakula chochote anachopata. Anatamani hata maganda yanayotafunwa na nguruwe ale. Ni vita ya kiuchumi. Sisi wanadamu ni watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni watoto wa Mungu. Na Biblia inasema mbingu na nchi na vitu vyote vivijazavyo ni mali ya Baba yetu. Sijui kama unanielewa. Wewe, Biblia inasema mwanadamu nimekuumba kwa sura na mfano wangu. Kama haitoshi, Mungu anadhihirisha kwamba yeye ni baba yetu. Anasema mbingu na nchi na vyote vivijazavyo ni mali yangu, nami nimempa Adamu. Amempa mwanadamu avimiliki na kuvitawala. Sasa kazi ambayo shetani anaifanya ni kuwaingia wanadamu wachukue ulisi kwa baba ili aende akatumie pamoja nao. Haleluya kanisa. Shetani hana kitu, fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Shetani hana ardhi, hana anachomiliki hapa duniani, hana kabisa. Yaani hata nukta hana anayomiliki. Lakini anachofanya, anafuata watoto wa tajiri ambaye ni wewe mwanadamu, ambaye Mungu ndo baba yako mwenye kila kitu. Anawafundisha tabia ya ajabu ili wale watoto wa Mungu chochote wanachokipata waende wakakitumie pamoja naye, wakakitapanye pamoja naye. Kwa hiyo huyu aliomba ulisi kwa baba yake, anaenda nchi ya mbali, anaenda kutumia ile mali aliyopewa na baba yake kwa maisha ya anasa na usharati, akatapanya. Lakini ni shetani alikuwa kazi. Ndio maana akafika mahala pa kutamani kula hata maganda ya nguruwe. Leo wako wanadamu tunaona kabisa ni sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Analala majalalani, analala kwenye masoko, yani anasubiri soko lifungwe alale, anasubiri stendi ipoe alale. Lakini ni mtoto wa tajiri, mtoto wa Mungu. Nani amemfikisha pale? Ni mwovu shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ndio kazi yake. Biblia inasema kazi ya shetani ni kuchinja, kuua, kuharibu. Yesu anasema mimi nilikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Utele unatoka kwa Yesu, uharibifu unatoka kwa shetani. Sasa point unayotakiwa uchukue hapo kwamba huyu mwana mpotevu hakukubali kuendelea kuishi maisha mabaya. Biblia inasema alizingatia moyoni, akasema nitarudi kwa baba yangu. Haleluya kanisa. Ili umshinde shetani aweze kuyaachia maisha yako, aweze kuachia uchumi wako, aweze kuachia yale mambo ambayo Mungu alikusudia yawe ya kwako, lazima uzingatie moyoni kwamba haya ninayoyapitia sio ya kwangu, Haya maisha ninayoishi sio ya kwangu, ninarudi kwa baba yangu, naenda kumwambia baba, ni kweli nilikosea, niliishi pamoja na shetani, nilitumia pamoja na shetani, narudi tena, niko tayari nifanye hata niwe mtumwa wako. Hiyo vita lazima utashinda. Kwa sababu kitu anachofanya shetani kukuhubiria kwamba wewe ulishakosea kwa Mungu, Mungu hawezi kukusamehe tena. Wewe ulishaharibu kwa Mungu, yani bora uendelee tu, mimi niendelee kukutumikisha tu. Si kweli. Katika vita yoyote tunayoingia vitani pamoja na Mungu lazima ushinde. Na Biblia inasema nasi hatukosi kuzijua hila za shetani. Shetani ndiye mwongo, shetani ndiye mwenye hila. Lakini wewe unapozingatia moyoni kwamba haya mambo mbona hayako sawa, hivi kweli mimi baba yangu ana kila kitu, kwa nini mimi naishi hivi? Kwa nini mimi niko hivi? Kwa nini mimi nakosa hiki? Unapozingatia moyoni na kurudi kwa Mungu, Mungu anasimama pamoja na wewe. Hata kama ulitapanya nini, hata kama ulipoteza nini, uwe na uhakika unapozingatia ndani yako na kurudi kwa Mungu na kusimama na Mungu na kumwambia Mungu, ninajua ni shetani alisimama pamoja na mimi akanitumia nikafanya vibaya, leo ninarudi kwako, naomba Mungu rehema yako, huruma yako, simama pamoja nami, tumshambulie huyu adui aliyekamata fahamu zangu. Hiyo vita lazima utashinda tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini shetani anachokifanya ni kuhakikisha hayo mawazo mazuri hayapati nafasi kwenye akili zako. Ndio maana mtu anasema huu ni ugonjwa wangu. Hii ndo hali yetu kwenye familia yetu, ndo hivyo hivyo. Hata mtoto wa tatu na yeye aliondokaga hivyo. Hata kaka zangu walianza vizuri, saa hizi maisha yao na wenyewe hivyo hivyo. Kumbuka kwenye uchumi tuna vita kati yetu sisi watoto wa Mungu na shetani. Shetani hataki kuona wewe uliyemwamini Yesu Kristo unamiliki. Shetani hataki kuona wewe unayekwenda kanisani unamiliki. Ndio maana akamchomoa yule mmoja, akamwambia omba ulisi, alafu akampeleka mbali, akamwambia tapanya yote, tapanya. Vilivyoisha akamshikamanisha na mtu ambaye hakumpa chochote. Amemwajiri alishe nguruwe, alafu hampi chochote, mpaka anatamani kula maganda ya nguruwe. Lakini ashukuriwe Mungu, huyu kijana akasema haya si maisha yangu, ninarudi kwa baba yangu. Alipozingatia moyoni, angalia alipofika kwa baba yake, baba alimfukuza, alimkataa. Biblia inasema alimkumbatia shingoni, akambusu sana na akamlisha vyote ambavyo alikuwa amepoteza. Alipoteza lile vazi la utukufu, Mungu akamrudishia tena. Alipoteza ile pete ya mamlaka, Mungu akamvisha tena. Alipoteza viatu miguuni, Mungu akasema leteni viatu, akamvalisha tena. Yamkini na wewe katika vita vyako na shetani umepoteza utukufu wa Mungu, umepoteza mamlaka, hata ukiongea hakuna anayejali. Unaposimama kwenye maombi ya vita, Mungu ana uwezo wa kurudisha ule utukufu tena, ana uwezo wa kukurudishia mamlaka tena, ana uwezo wa kukurudishia viatu, manake utayari uliopoteza ana uwezo wa kurudisha tena. Kwa sababu mwanadamu unapozaliwa, Mungu anakupa vitu vitatu. Anakupa mamlaka, anakupa utukufu, anakupa utayari, ndio viatu. Lile vazi ni utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile pete ni mamlaka. Ndio maana unaona wafalme wa zamani kwa anavishwa pete anapoapishwa kuwa mfalme, anavishwa pete yenye uzani mkubwa. Alafu viatu, anakuvisha viatu, manake utayari wa kufanya chochote ambacho Mungu atataka ufanye. Sijui kama umenielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipozaliwa kwa baba na mama, unazaliwa na vitu vikubwa vitatu. Unazaliwa na utukufu wa Mungu, unazaliwa na mamlaka, unazaliwa na ile hali ya utayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anapopambana na wewe, anataka afanikishe kuondoa ule utukufu. La pili, akunyang'anye mamlaka. La tatu, audhibiti utayari wako. Hivyo vitu vitatu. Ndio maana angalia, Alipofanikisha kwa Adamu kuondoa utukufu, mamlaka ilipotea, utayari ulipotea. Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi? Adamu anasema, nimesikia hatua zako bustanini, nimejificha kwa sababu mimi niko uchi. Maana ule utukufu wa Mungu ulikuwa umeondoka. Nani kaiba? Mwovu Shetani. Lakini cha pili, alipoteza ile mamlaka ya kutawala viumbe, kumiliki. Shetani ndo akawa mmiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoteza ule utayari. Ndio maana baada ya dhambi ya Adamu ikawa tumepoteza kila kitu. Ile nguvu ya mamlaka ilipotea. Yesu anakuja anaturudishia mamlaka, anaturudishia utukufu, anaturudishia utayari. Kwenye Waefeso wameelezea haya mambo kwamba vaeni utayari miguuni, mamlaka kwa ajili ya vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na mpaka leo huyu mwana mpotevu alipoteza hivyo vitu. Alipotekwa na shetani akampeleka nchi ya mbali, akapoteza mamlaka, akapoteza utukufu, akapoteza utayari. Lakini alipozingatia moyoni kwamba kweli nimepoteza, kweli nimekosea kwa baba yangu, aliporudi baba akasema leta lile vazi la zambarau, akamvisha. Leta pete, akamvisha. Leta viatu, akamvisha. Na wewe ni vile vile, vita vyako na shetani vimekupelekea hujiamini tena kwamba unaweza kusimama tena, huoni tena kama unaweza kushinda tena. Leo unaporudi kwa Mungu, Baba, nimerudi kwako. Huyu mwovu shetani aliyeondoa utukufu wangu kwangu, aliyechukua mamlaka yangu, aliyeondoa ule utayari, wewe Mungu na uwezo juu yake, ninarudisha vile alivyochukia, ninarudisha utukufu, ninarudisha mamlaka, ninarudisha utayari. Yesu atakushindia. Leta bibi hapa hapa nyumbani, tena amemleta kimaajabu ajabu tu, au hata hajaleta, kazaa kule, kazana kule na kule, vitoto tu vishaelekezwa na wazazi wao, baba yenu pale, kwa baba yenu pale. Kwa hivyo vinakuja vyenyewe. Wadada na wenyewe wanakuta na wenyewe wanazaa hapa, kizunguka huku mjomba, kuzunguka huku binamu, yaani vinagongana hapa. Wewe kama hujui unaweza kuona ni kawaida, kumbe wapo kwenye kibano. Katika ulimwengu wa roho majeshi yamejipanga kuhakikisha hakuna anayeoa, hakuna anayeolewa, wawe hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Asipotokea mtu akasimama kwenye maombi makali, itaenda hivi. Familia nyingine ni elimu tu, hawataki uvuke viwango fulani, wamesha kucholea mpaka kabisa kwamba atakayesoma sana basi huyo kamaliza la saba, huyo ndo atakuwa msomi wa familia. Lakini tunataka la nne la pili hapo aishie hapo. La nne la pili, la kwanza lenyewe liwe shida shida, ya pili aharibikiwe kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende mbele kidogo. Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Anasema ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo, alizirarua nguo zake, akajivika nguo za magunia, akaingia katika nyumba ya Bwana, akamtuma Eliakimu aliyekuwa msimamizi wa nyumba yake na Shebna mwandishi na wazee wa makuhani wamevikwa nguo za magunia, waende kwa Isaya nabii mwana wa Amozi. Wakamwambia Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya ziki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa.
Yamkini Bwana Mungu wako atayasikia maneno yote, atayasikia maneno yote ya amiri huyu ambaye mfalme wa Ashuru bwana wake amemtuma ili amtukane Mungu aliye hai, naye akaya. Samahani, nitaparudia. Anasema yamkini Bwana Mungu wako atayasikia maneno yote ya amiri huyu ambaye mfalme wa Ashuru bwana wake amemtuma ili amtukane Mungu aliye hai, naye ayakemea hayo maneno aliyoyasikia Bwana Mungu wako. Kwa sababu hii, inua dua yako kwa ajili ya mabaki yaliyobaki. Basi watumishi wa mfalme Hezekia wakamwendea Isaya. Isaya akawaambia, mwambieni bwana wenu maneno haya. Bwana asema hivi, usiaogope maneno hayo uliyoyasikia, ambayo watumishi wa mfalme wa Ashuru wamenitukana. Tazama, nimetia roho ya hofu ndani yake, naye atasikia kivumi na kuirudia nchi yake mwenyewe, nami nitamwangusha kwa upanga katika nchi yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmepaona hapo eh? 1 mpaka 7. Haya maneno ya makufuru aliyeyaongea huyo mfalme na huyo amiri jeshi wake, ukisoma sura hii ya 18 kianzia mstari wa 28 pale utayaona yameteremka pale. Ameenda kwa mfalme wa Israeli na kumwambia na kuambia watu wa Israeli kwamba mnajitia moyo kwamba Mungu ataokoa. Ni nani anayeweza kuokoka na mkono wangu? Ni taifa gani lenye Mungu kama miungu yangu? Ameongea makufuru mengi sana, lakini angalia, Hezekia anatuma ujumbe kwa nabii Isaya, hebu mkaulize haya maneno ambayo mfalme wa Ashuru amemtuma amiri wake atutukane, ameyasikia? Na ni kweli tutaangamia kama alivyosema? Nabii anamwambia nendeni mkamwambie mfalme Hezekia, nendeni mkamwambie kwamba siaogope maneno yake, maana mimi Mungu nitatia roho yangu, roho ya hofu, nitatia roho ya hofu ndani ya huyo amiri jeshi na huyo mfalme wa Ashuru. Anasema naye atakimbia, alafu akishakimbia akifika kwenye nchi yake nitamwangamiza kwa upanga. Naona Mungu anavyoweza kufanya kazi na mtu anayeomba. Bwana asifiwe sana. Au wangesema na wenyewe wajidai kwamba tuna jeshi tutaenda kupigana na wao Ashuru, wangepigwa vibaya. Kwa sababu huyu mfalme alikuwa na jeshi kubwa sana. Waashuru walitawala sana na walikuwa na jeshi kubwa sana. Lakini Hezekia alimsihi Mungu, alimtegemea Mungu. Na Mungu anamwambia msiogope, maneno yake usiyaogope. Wewe umetishwa na maneno mangapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nguvu ya shetani ipo kwenye vitisho. Nguvu ya shetani ipo kwenye vitisho. Mtu yeyote anayetumika na shetani, nguvu yake ipo kwenye vitisho. Ndio maana unaona unaweza kalala unatishwa na linyao linaimba huko nje kama mtoto yao yao, wewe ndani tayari mwili unasisimka kwamba sijui nimpigie mchungaji, sijui nifanyeje. Hiyo ndio nguvu ya shetani, ipo kwenye vitisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapotishika anafanya kweli. Kwa hiyo huyu mfalme wa Ashuru aliwatisha kweli wana wa Israeli. Lakini Hezekia alijifunza kumtegemea Mungu.
Ndio maana Biblia anasema aliingia nyumbani mwa Bwana. Alienda nyumbani mwa Bwana kutaka kujua Mungu kweli utaitia Yerusalemu kwenye mikono ya huyo mfalme. Mungu anamwambia nenda mkamwambie, kinywa cha nabii Isaya. Mungu anatumia anamwambia nenda mkamwambie Hezekia kwamba nitatia roho ya uvumi, roho ya hofu. Shetani au adui yako unapoingia kwenye maombi ya vita, Mungu yeye ndo anajua amwadhibishe kwa silaha gani, ampige kwa silaha gani. Sasa ona huyu hapa alimtia roho ya hofu, akajikuta anaogopa, yeye na watu wake wanakimbia. Alipofika kwenye nchi yake akafa kwa upanga. Yaani akatokea mafarakano wao kwa wao, mmoja akanyosha upanga akamkata. Hizo ndio njia za Bwana ambazo hazichunguziki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ni wa kuomba. Na maombi ya vita huwa hatuhurumii. Yaani wewe unaanza unaomba unasema sijui kama ikimkuta sasa kama ndo anayenishambulia ni ndugu yangu sijui itakuwaje. Wewe ukiona hivi huwezi kuomba maombi ya vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maombi ya vita, yeye anayehusika kupambana na wewe hata kama ni ndugu yako, yanamrudia mwenyewe. Haleluya kanisa. Biblia anasema hafai mwanamke mchawi aishi. Sasa kama kuna mchawi hata kama kwenye ukoo huo wewe umeomba maombi ya vita yatamkamata. Ndio maana huyu analetea ripoti, yeye anaenda nyumbani mwa Bwana kwamba Bwana wewe ndio wa kunishindia vita, wala kuenda kupigana. Bwana alipigana mwenyewe, aliachilia roho ya hofu. Ndio maana mtu mwovu kama anakutendea mabaya, unaweza kukuta baada ya wewe kumaliza maombi mnakutana hivi, yaani anataka akusalimia akajikuta anaweweseka, anaongea yasiyotakiwa kuongea. Hofu inakuwa imeshamwambukia. Yaani hukutarajia atasema hivi, tayari ile kitendo cha kuonana tu unakuta mwenyewe he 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 anajimaliza. Hofu. Umetoka kwenye maombi, hofu imemwambukia. Mwingine anaweza kujikuta anaanza kujieleza mwenyewe. Na wewe usianze kumcheka au ukamdhihaki, ujue kabisa maombi niliyoyaomba yamemfanya apatwe na hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine vita yake afya, yaani yeye akikaa mzima, akiwa na uzima mwezi mmoja anaona kama mwaka, yaani mwezi wote usijaumwa. Vidonge na vidonge na yeye anazijua famasi zote. Usilizike hivyo vitu jamani, sio vya kwetu, usilizike. Ukiona wewe ni mtu wa pharmacy, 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 usilizie. Bwana asifiwe sana. Mwingine vita yake kwenye familia, hakuna amani. Hakuna amani. Yaani familia moja wanaishi kama maadui. Familia iko lafu lafu. Na wanasema sisi bwana ndio hivyo, sio ndio hivyo. Adui anawafarakanisha. Ukisimama ukaikusanya familia yako kwa neno la Bwana, na huyo adui anayeisambaratisha na kuifarakanisha ataiachia. Mwingine vita yake, kila mmoja ana kitu chake. Wewe mwenyewe unajua vita yako iko wapi. Bwana asifiwe sana. Mwingine elimu, mwingine kutokufikia hatima, yani unaanza mambo yanavurugikia hapo. Unaanzisha jambo linafia hapo. Unaanzisha hapa kinafia hapo. Mmoja akaniambia kwamba mchungaji, nimenunua uwanja. Kwa hiyo ninapambana kujenga, ni mwaka sijui wangapi sijengi. Kazi anafanya kila anaposema sasa walau kahela kameonekana, nikagawe kahela akanipeleke hata tofali pale, nitainuka la kuinuka hapa, kale kahela mpaka kaishi. Yaani kiwanja kina umri wa mtu. Na si kwamba kuna mwaka amelala chini, miaka yote yuko anajishughulisha. Na kahela kanakuja kanakuja, yaani anajua tu sasa haka kameshaonekana. Kile kitendo cha kupanga tu nikagawe. Anakuta mwanamke mke wake yani Nyanga nyanga wa kubeba kupeleka hospitali mpaka kaishi. Sasa mara ya mwisho akasema sasa safari hii sikubali. Bwana asifiwe sana. Anasema akawa amefanya biashara yake, amefanya, ameona kameonekana kama kalaki moja na nusu kanaelea elea hapa. Yaani anaona mtaji wangu huu na haka kalaki na nusu haka kamebaki. Akasema sasa ngoja nikaongee na mtu wa hardware. Bwana, naweza nikabandika hela kidogo kidogo, alafu baadaye ukanipa cement. Akasema mbona wapo wanafanya hivi? We bandika. Unajaza tu hapa, tunaandikishana, unabandika kidogo kidogo. Sasa basi nabandika 150,000. Sawa sawa. Saa ngapi hiyo? Saa 10 labda jioni. Baada ya pale akamtafuta fundi. Fundi, hivi chumba la sebule kinakula tofali ngapi? Kinakula tofali kadhaa. Ili hizo tofali kadhaa nizipate natakiwa niwe na simenti mifuko mingapi? Natakiwa uwe na simenti mifuko kadhaa. Akajua bado nimeshaanza 150,000. Kumbe nikifikisha kiasi fulani inatosha mifuko hiyo aliyoniambia fundi. Mifuko hiyo aliyoniambia fundi nazalisha chumba na sebule. Nitatoka kwenye nyumba ya kupanga nitakuwa kwangu. Kapanga vizuri kabisa. Kabandika 100,000 leo jioni. Kaenda kulala. Kuamka asubuhi yuko hoi, hajiwezi. Yeye mwenyewe yuko hoi nyanga nyanga, yani alipokaa hapo hapo. Akasema msinitanie, siumwi safari. Mama naye akamwambia usikubali. Bila Yesu huwa utakubali tu. Huwa tunaweza kukataa hivi kama Yesu yuko ndani. Mkaka akamwambia usikubali, wameshaona tulichopanga jana, usikubali. Wewe amka nenda kazini, amka nenda kazini. Akasema na kweli na mimi sikubali. Akaondoka na ugonjwa wake, panda daladala, anaelekea mjini. Fika mjini na ule mtaji wake sasa. Fika mjini Kariakoo hapo fire, ameshuka basi, hajiwezi yani wa kubeba. Kakaa kwanza apate maupepo yale ametoka, yani kama mgonjwa wa kuzika. Anasema nikajisikilizia, akasema nikikumbuka chumba kimoja nimeambiwa tofali kadhaa na nimesha sikubali. Akapata nguvu akainuka mpaka duka la bidhaa, akaenda pale akajitia nguvu hivyo hivyo, akalipia. Majamaa akasema huyu anatutania mpaka analipia tena na mtaji ule ananunua bidhaa nyingine hatujui. Nunua mzigo wake kafungasha kwenye masulfate, maana yeye anapeleka mikoani. Bwana asifiwe sana. Maliza kufungasha kwenye masulfate, akamwita jamaa anayewabebea mizigo siku zote, beba peleka kwenye kampuni fulani, sasa unajua yeye, kawaambia mzigo wa kwangu, risiti yangu hii hapa, kawape. Haya, kwa sababu ameshajua. Kabeba ule mzigo mbebaji, kafikisha vizuri, kakabidhi ile risiti. Wanani wa fulani, sawa. Yeye mwenyewe amebaki na ile risiti ya manunuzi ambayo ili ukapate mzigo wako lazima urudi ubende na ile risiti ya manunuzi, unapewa mzigo wako. Kabaki na risiti. Sasa anasema sasa kidogo nipate juisi, nimechoka sana. Toa hata huo uchovu uchovu. Ingia duka la, naomba juisi ya embe hapa. Katoa hela hivi mfukoni, kanunua ile. Sijui ni change alikuwa anarudisha. Anaangalia hivi risiti ile ya manunuzi haipo. Angalia mfuko huo haipo. Search na msipo search kwa maana ukipoteza kitu, niliona mmoja amepoteza gari, ana search mfukoni, sijui gari linawezaje kukaa mfukoni. Maana funguo ameshaona hana, lakini bado ana search mfukoni gari. Anasema nikasearch kila mahala mtumishi hamna. Kijasho chembamba, nikimbizane kule nilikoenda mzigo nikaweke stop. Kakimbia anafika pale kwenye ile stock wanapopakia. Anasema jamani, mzigo wangu umeletwa hapa. Anasema yeye uliletwa. Si fulani yeye umeletwa, ila umechukuliwa sasa hivi. Mtu kaleta risiti hapa, akachukua mzigo wake. Nani? Akasema kaja mtu akasema mmegairi safari sasa hivi. Karudisha mikono kichwani. Pale pale na homa imeisha. Naona vita ya shetani kwenye uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. So hadithi juzi mtu kalisimulia. Pale pale homa yaani pale pale mzima. Akili inamwambia kalaki 1.5 kale kakachukue. Karudisha kwenye msingi. Msingi wa 500,000 umeondoka. Sasa mbili kachukue kale kale kalaki 1.5 karudishe huku. Naona anapokupiga back time. Huyo ndo adui. Sasa maombi ya mtu kama huyu huwezi kuomba ya kushukuru. Huwezi kuomba kama unabariki chakula. Hawa watu wanatakiwa wapelekewe silaha nzito nzito. Inabidi wapige na silaha nzito nzito.
Ukisema usikubali, usikubali, kama Yesu hayupo utakubali tu. Alikubali kwamba sikubali, safari silali, nainuka hivyo hata nikafie huko. Kwa kuwa Yesu hayuko ndani yake, akasema tutanyang'anya mzigo. Na mwambie hiyo risiti wala hukutakiwa hata kutafuta pale chini. Hii wala hujadondosha. Wamekupola, wamekuchukulia kiini macho. Wameichukua humo mfukoni, wamemtuma ajenti wao kaenda pale kama binadamu katoa mzigo. Ili mradi ubaki pale pale. Sasa maombi hao wanatakiwa wapeleke silaha za vita. Haleluya kanisa. Hizo ni roho za kupoteza, za kutapanya. Ndio zilimkuta mwana mpotevu. Kapewa ulisi mzuri kwa babake. Anaenda nchi ya mbali, pengine aliuliza Dubai, Dubai bwana ukienda na milioni kadhaa, biashara fulani inalipa kule. Biashara gani? Labda ya madini inalipa. Kaenda kule akaacha kufanya madini akajikuta anaitapanya. Hela inaondoka tu, hela inaondoka. Mwishoni kuonyesha kwamba ni adui alipoteza ile hela. Mwishoni akajikuta hapati chochote. Hakuna anayempa chochote. Alafu anaenda kutumikishwa kwenye mashamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi ya vita ni maombi makali. Litakaye mkuta na limkute. Niliona dada moja Jumapili moja ameshukuru hapa. Anasema nashukuru gwiji konkodi kwenye ukoo limedondoka baada ya mfungo ule wa masaa 24. Si mnakumbuka yule aliyekuwa anatoa shukrani? Ni ya kuyadondosha hayo. Kwa sababu yanakuwa maajenti ya kumleta shetani kwenye ukoo. Unajua wewe mmoja unapokuwa mwombaji kwenye familia, unayaleta macho ya Mungu kwenye familia, si ndio? Na kongoni moja linapokuwa ligwiji kwenye familia, linamleta shetani kwenye familia. Shetani analamba aka familia aka katamu aka, nitaanza na yule, aka ndo familia kenu. Wewe mwombaji kwenye familia, Mungu anaiangalia familia. Kumbe familia yako ndo hii. Ni mlinde na yule na yule, kumbe hana. Mungu naye anazingira kwa ajili ya mmoja mwenye haki. Kwa ajili ya mmoja mwovu analeta mashetani kwenye familia. Ndio maana kwenye ukoo kama kuna kachawi kamoja kanasumbua. Kamoja tu kanasumbua ukoo. Sisi kwetu kule kuna uchawi ule wa madeni. Uchawi wa Wangoni ni wa madeni. Yaani wewe ukifiwa na mtoto wako, yeye anakuja anasema nikopeshe mkono. Kwa hiyo unamkopesha mkono. Ili akulipe huu mkono na yeye ataua. Kwa hiyo kuna mtu anaua mwanae kwa ajili ya kukopesha. Ili mwaka mzima wao wanakula nyama tu. Anakopesha wachawi wenzake, wewe kopa mguu, wewe kopa mkono, wewe kopa shingo, wewe kopa kichwa, wewe kopa kucha. Sasa unamuondoa mtu kwa ajili ya ukucha. Anakopesha akiwa ana maana kabisa kwamba mwaka mzima nitakuwa nakula nyama, nitakuwa nalipwa. Kila aliyekopa ninamdai, anadondosha ng'ombe, anadondosha mtoto wake, ananirudishia mkono wangu. Akishakula kama mkono wiki kalipo mkono, wiki ijayo analipwa kichwa. Wiki nyingine aliyokopa shingo. Kwa hiyo unakuta mwaka mzima kijiji ni cha kuzikana. Kijiji hakina wazee, hakina, yani ni cha ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uchawi wa Wachaga wao ni wa mali. Nakuta ana duka lake limejaa kweli kweli, kuna lipaka hapa halitoki kwenye drawer ya hela, mao linazunguka hapa hapa mao kwenye drawer ya hela. Kila kabila lina shida yake. Bwana asifiwe sana. Wewe mwenyewe unajua kama ni Muha unajua shida yenu nini. Kila kabila, yani kila mkoa. Sisi kule ndo wa kipumbavu kwa sababu wa madeni mnakopeshana nyama za watu, ni uchawi wa kipumbavu. Ili mwaka mzima wao wanaburudika na nyama tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu kama hao huwezi kaomba maombi malaini laini kwamba upanga lazima utembee. Ndio Mungu anamwambia huyu kwamba nitamtia roho ya hofu, atatembea, atakimbia mwenyewe, akifika kwao upanga utamwangusha. Kwa hiyo Mungu alimtengenezea mafarakano kule kule anakoenda ili wewe usihusike kabisa. Nasema aliuawa na fulani, kumbe Mungu yuko hapo. Amejibu maombi ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuingie kwenye maombi. Tuingie kwenye maombi. Kesho tunaweza tukaanza pointi ya kuamrisha.
Somo la kuamrisha vitu vitokee.